Kenyans, let me tell you the bitter truth, very bitter. Ukisikia kunitusi, you can go ahead. Kenya will never change until the day all Kenyans watawai kasirika, wafagie the entire house called Kenya, wafagie yote, si kufagia nusu nusu, then wanafikiria wamebadilisha Kenya. Unaona hii Kenya, Kenya haijai badilika regime hata siku moja. The Kenyatta regime was Moi's regime. Moi's regime was Kibaki's regime. Kibaki's regime was Uhuru's regime. Uhuru's regime was Ruto's regime. Ruto's regime will be the next regime that is coming, combining all the other regimes as long as they are alive. Tuanze na Moi. Moi alichukua maministers wote wenye walikuwa wa Kenyatta. You can go and Google. Tuende kwa Kibaki. People said that Moi akienda nyumbani, he will be charged for sabotaging this economy for 24 years. Why was Moi not taken to court or jailed for sabotaging this country for 24 years? Because all the ministers wenye pia Kibaki alichukua, the powerful, wote walikuwa kwa serikali ya Moi kama serious ministers and powerful. Anza hata na Raila Odinga. Raila was energy minister in Moi regime. Akakuwa transport minister kwa serikali ya Kibaki. Enda mtu kama Kalonzo. Kalonzo was foreign affairs minister serikali ya Moi. Akakuja akakuwa foreign affairs minister serikali ya Kibaki. Enda mpaka Vice President Moody Awori. He was assistant minister in Moi's regime, akakuja akakuwa the vice president. Even Kibaki himself, he was a vice president in Moi's regime, akakuja akakuwa president. Let's go to even Uhuru's regime. Uhuru's regime, watu wote wenye walikuwa kwa Kibaki bado wakaingia wote kwa Uhuru regime. Akina Najib Balala. Name all of them, name everybody who was in Kibaki's regime mwenye hakuingia Uhuru's regime. Twende Ruto's regime. Ruto's regime akakuja akawaambia Uhuru ni mtu mbaya, ameharibu economy, akawaambia mpaka KEMSA scandal. Minister mwenye alikuwa KEMSA scandal, Mutahi Kagwe, ndio minister saa hizi wa agriculture. Chelugui mwenye alikuwa that time mambo na water, mambo ya Kimwarer Dam zikihappen na Arror, sasa akakuja akakuwa tena minister, yeye ndiye alikuwa in charge of Hustler Fund. Watu kama Monica Juma mwenye alikuwa foreign affairs akaingia tena, sijui ako in charge of the cabinet, sijui what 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 what. My friend, will this country ever change? Even look at the people we are all want to vote as the next saviors. My friend, they have been part of the system. All of them. Enda uniambie mtu mmoja mwenye ametokea mwenye atafagia hiyo nyumba. How can you sweep a house that you have been part of the mess? Just look at all of them. That is the bitter truth. Name any person mwenye anasema mimi nitakuwa president. Tunakuja tunaambiwa, oh, Ruto's regime is like Moi's regime. Wenye wanasema Ruto's regime is like Moi's regime, all of them were in Moi's regime and they worked in powerful dockets in Moi's regime. Which change are we looking for as a country? Unless we do what Gen Zs and millennials are doing. Tufagie hii nyumba yote once and for all. Otherwise, expect wenye walisema serikali ya Uhuru ni mbaya, expect wenye wanakuja pale ati ni change, watachukua tena serikali ya Uhuru wairukishe ya Ruto wapeleke pale mbele, wachukue ya Ruto kidogo waweke hapa mbele. Even those who are saying that Ruto will be jailed, he will not be jailed because the ministers who will be in wenye watakuwa Ruto's regime bado ndio wataruka kwa hii serikali ingine. Unless the day wa Kenya watawahi kasirika, mkasirike kabisa, mfagie nyumba. Otherwise, he can't sky expect regime. I want you to go to history and look who was the ministers in Kenyatta's regime, kama sia walikuwa in Moi's regime, wenye walikuwa Moi's regime wakaingia Kibaki regime, Kibaki regime to Uhuru regime, Uhuru to Ruto, Ruto to the next. This country never change. Hakuna kitu inabadilika. Hawa watu ni kukufa huwa wanakufa. Nothing changes. Ni ile tu hey, anabadilisha, but nothing changes in this country.